Akivuruga makusudi, nafasi. Muulize mwenzako, nafasi yako ni ipi? Jambo la pili ambalo akivuruga makusudi, ndio maana nimekuambia kuomba, huna ratiba. Anavuruga ratiba. Ratiba ya maisha yako, ratiba ya kazi, ratiba ya kila kitu. Hunaga ratiba. Kile unachokutana nacho ndicho. Fungua kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza. Fungua Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema nini? Jamani, twende moja moja mara moja. Kwa kila jambo kuna nini? Ehe. Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Nisikilize. Adui anachofanya, cha pili anachofanya, anaenda kuvuruga ratiba. Maana yake hakuna utakachofanya kwa wakati. Unafanya vitu nje ya wakati. Sikiliza, alichokuwa anapiga kwa Ayubu ni vile vitu alivyotumia wakati akavitafuta. Alichotumia ni kila ambacho Mungu alitafuta, alikitafuta kwa wakati kwa mwanadamu. Alipokula tunda, maana yake aliharibu uchumi wa mtu moja kwa moja. Na angalia, baada ya kuharibu uchumi, mwanadamu ambaye Mungu alitengeneza uchumi, alitengeneza bustani kwa ajili yake, alifukuzwa. Kwa hiyo na Kaini na Abili wanazaliwa nje ya uchumi Mungu alioandaa, lakini alichofanya kuvuruga makusudi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo hawakuzaliwa ndani ya, kwa sababu nini? Adui alikuja kuvuruga makusudi. Akivuruga makusudi, unaishi nje ya uchumi wa baraka. Ndio maana kitu chochote cha kwanza kinapatikana kwa jasho. Kwa nini? Tuliuza baraka ya kwanza. Tulivuruga chochote. Na ndio maana Mungu akasema kila cha kwanza ni cha kwake, kwa sababu tulishatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukishakuwa nje ya baraka, akishavuruga hakuonyeshi tena wema kwa Mungu, anakuonyesha mapungufu. Kila wakati unaishi maisha ya kubahatisha. Kwa nini? Kwa sababu kilichovurugwa ni makusudi. Na wewe unaona huko sawa sawa. Nikuombe hivi. Kila makusudi yanaanzaga moyoni. Hebu sema kila makusudi yanaanza moyoni. Hebu sema kila makusudi yanaanza moyoni. Mwambie tena mwenzako, kila makusudi yanaanza moyoni. Na unajua duniani, kila ambaye yuko duniani kuna mitego, kuna mashimo yanayokutafuta kukunasa. Sasa unapokutana na vitu vyovyote, ukatazama dunia inavyotazama, umetazama hofu, umetazama mitego. Na ndio maana unakuta watu wengi wanatembea kwenye hofu. Wakikimbia hofu wanaanguka kwenye mtego. Wakianguka kwenye mtego wanateremshwa, wananaswa. Jamani haleluya. Fungua kitabu kile cha Isaya 24 mstari wa 17 na wa 18. Kwa anapozungumza na Adamu alipokamatwa na dunia, alikamatwa na hofu. Hebu sema hofu. Soma mstari ule wa 17 na wa 18, Isaya 24. Hofu. Hebu sema hofu na shimo. Jamani twende 1 2 3. Hofu. Jambo la tatu, majira ya makusudi yanapovurugwa, hofu. Mwangalie mwenzako, mwambie hofu. Yaani hauwezi kuishi maisha ya ujasiri. Kwa nini? Hauna lengo, hauna majira, hauna ratiba.
Kwa hiyo kila saa hofu haikuachi. Kwa sababu gani? Kwenye dunia kumejaa hofu. Ndio maana unasikia watu wanaenda kwenye mairizi, unakuta watu wengine wanatembea na mitume na manabii, anakuambia yani kila mahali anapokwenda ana hofu ya kwamba nitaishije, nitaendeleaje. Kwenye ndoa kuna hofu, kwenye kazi kuna hofu, kwenye huduma kuna hofu. Kila mahali unatembea na hofu ambayo kwa sababu hujui kesho yako ikoje. Umevurugwa. Makusudi yamevurugwa. Na nikwambia makusudi yakishavurugwa unakuwa kituko. Ndio maana unasikia mtu anakuambia akili imepata shida, fahamu imepata shida, maisha yamekuwa shida. Hakuna anayemwamini mwenzake kwa sababu duniani kuna hofu. Hebu sema hofu. Hebu sema hofu. Kila anayekimbia hofu anatumbukia wapi? Kwenye shimo. Na kila anayepanda kutoka shimoni ananaswa na mtego. Ndio maana unaona mtu anaweza akapata shida, akaugua, akaenda kwa mganga. Kinachompeleka kwa mganga ni hofu. Akitoka kwa mganga amekamatwa na uadui, anaambiwa lo, ninataka nikuambie anayekuloga ni jirani yako. Na leo kuna watumishi wengi tu wamekuwa kama waganga. Nenda kwa mtumishi, unasikia nabii amekutolea unabii kwamba anayekuloga ni mtu ambaye yuko juu yako, ni mtu ambaye yuko. Kwa nini? Ulipotazama dunia ambayo makusudi yakishavurugwa, makusudi yakishavurugwa, ukitazama dunia, dunia ina watu wake, dunia imejaa hofu. Nisikilize, Ayubu, Mungu, Shetani alipokuja akitaka kuvuruga vile ambavyo vimetokana na Mungu alichoweka ndani yake, hakuangalia dunia, alimwangalia aliyekiweka ndani yake. Hakuangalia vitu vilivyomzunguka, aliangalia Yesu, ali Mungu aliyemuita. Wakati vitu vikipigwa, macho yake hayajatoka kwa Mungu aliye hai, aliyeweka hicho kitu kwake. Wakati watoto wanakufa, anasema bado ninatazama pale pale. Wakati mke anamwambia ukamkufuru Mungu ukafe, bado ninatazama pale pale. Maana kilichowekwa na Mungu hakibadilikagi. Hata kama shetani apige pande zote, hakibadiliki. Hata kama kuje mvua na masika, hakiozi. Ni sawasawa na hela ya shilingi au ya nani ya silver, ukiiweka kwenye tope, ukiiosha inatoka hela ile ile. Ukiweka kwenye nini itatoka hela ile ile. Kwa nini? Kilichowekwa na Mungu hakina kutu, hakina kweruna nini, kinasimama hivyo hivyo. Macho yako tu yalikuangalia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie macho yako yako wapi? Hofu ulio nayo ni macho. Hofu ulio nayo ni kwamba umeacha kile Mungu alichokiweka kwako, umekiweka uweka macho kwingine. Na kwa sababu hii, kadiri unavyohamisha macho kwa kile Mungu alichokiweka kwako, kinabadilisha msimamo wako, mwelekeo wako, njia zako. Na kila wakati Mungu anapotaka kukuletea vitu vinavyokuhusu, nafasi haupo, uko nje ya nafasi. Na kwa sababu hauko nafasi, vitu vikija vya ofisi yako huwezi kuvipokea kwa sababu haupo Mungu alipokuweka. Nini? Umevurugwa. Mwangalie mwenzako, mwambie umevurugwa. Na wewe unaona uko sawa. Nenda kaangalia watu wengi leo kama wana ratiba. Kaangalie, watu wengi hawana ratiba. Kwa nini hawana ratiba? Kwa sababu umevurugwa makusudi. Na makusudi yakishavurugwa, mpendwa, kazi ni ngumu. Fungua kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari ule wa 15 na wa 16. Tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Unafahamu mwenyewe ulikovurugwa. Kama umevurugwa kutoka moyoni, kama umevurugwa kutoka nje, au vile ambavyo Mungu alikupa kutokana na kilichokibeba kimevurugwa, wewe utajua mwenyewe, maana Mungu anajua. Na unajua masaa nyingine makusudi huwa yanavunjika vunjika, yanaharibika tu. Jamani, Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 15 na wa 16, naomba usome 1 2 3. Jamani, haleluya. Naomba tusome tena wote 1 2 3.
Walikuwa na makusudi makuu. Jamani, walikuwa na makusudi makuu mioyoni. Mstari wa 16. Hebu sema walikuwa na makusudi makuu mioyoni. Shetani akivuruga, havurugi kuanzia nje, anavuruga kutoka wapi? Na Biblia inasema macho ya mioyo yatiwe nini? Nuru. Kwa akianza kuvuruga, anaondoa macho yale ya mioyo, anaondoa pale kwenye kile ulichokibeba, anaweka kwenye vitu, anaweka kwenye dunia. Na yeye lengo lake sio kuvuruga, hawezi kugusa cha Mungu, ila anaweza kagusa matokeo yanayotokana na kile Mungu alichoweka ndani yake. Maana yake makusudi. Ayubu 17:11. Ayubu 17:11. Ayubu 17:11. Naomba tusome tena wote. Nasikia? Siku zangu zinapita. Nimekuambia adui akishavuruga makusudi, anaenda kuvuruga wakati. Yaani muda wako hauna namna utakavyoweza kuwa na ratiba, kwa sababu alichovuruga ni